Bwana asifiwe baba.
Amen.
Nipo na Happy na mama yake. Wanasema walifika Alhamisi kwenye ibada yetu kuu, walipanda mbegu.
Ndio. Ndio.
Mama huyu alikuwa anasumbuliwa na kisukari na kwa muda mrefu alikuwa anashindwa kufanya kazi, na huyu binti ilifika mahali akawa ameacha shughuli zake anamuuguza mama yake, lakini baada ya kupanda mbegu mama huyu alifunguliwa kwa viwango vya juu, amepona na amekuwa mzima, anafanya shughuli zake, na yule binti anaendelea na kazi zake kama kawaida.
Sawa. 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 Ndio. Ndio. Nilimwambia apime sukari Jumamosi saa 4 Jumamosi asubuhi.
Saa 4. Lakini baba, kabla ya saa 4 haijafika ile kelele ya usiku kwa siku ile hatukusikia. Na tulilala kama saa 3, mimi naita mama naye ananiambia nipo nimelala. Yaani mpaka imefika saa 3 tumeamka tuna nguvu, sikutegemea kwa kweli.
Maskini.
Namshukuru Mungu.
Mbona machozi yanatoka?
Nimefurahi, sisikii uchungu wala sisikii huzuni.
Mara ya ngapi kufika hapa?
Na kama miezi miwili kuja hapa, lakini kuanzia huu mwezi wa 8 umeanza, tukawa tunapitia hiyo vita.
Maskini. Mama.
Mama anaumwa, hela zote tulizokuwa nazo tukatumia, biashara yote ya kwangu ikafa kwa sababu nilikuwa namuuguza mama.
Maskini, maskini. Maskini.
Nafika kipindi mimi na baba yangu tunaikiana zamu. Naambia baba, wewe nenda kazini, mimi nitakaa na mgonjwa.
Sasa hivi baba anasemaje kumwona mama yuko?
Yaani baba mwenyewe alivyokuja Ijumaa, kwa sababu anafanya kazi Morogoro, nikamwambia baba, tulienda kwa Yeremia akatupa maelekezo haya. Baba akasema kama yule mtumishi wa Mungu amemshika mkono, mke wangu amepona.
Maskini. Piga Yesu makofi mengi ya shangwe. Oh, haleluya! Punga mkono wako juu, sema asante Yesu. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema amina. Mama, wewe ni mzima katika jina la Yesu. Hawatakufuata tena kutaka kukula nyama. Hautaliwa nyama wewe. Utaishi maisha marefu na utafurahia wema wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Hutakufa, utaishi. Kwa upako na nguvu Mungu aliachilia ndani yangu, ninakutangazia uhuru endelevu. Ukalale, ukale chakula ushibe katika jina la Yesu. Amen. Amka mamangu. Amka mamangu. Nenda ukafurahie mama. Nenda ukale chakula.
Shida yangu nataka niwe na nguvu za Mungu tu.
Unataka uwe na nguvu za Mungu tu.
Nataka niwe na nguvu za Mungu tu.
Umeokoka?
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Unasali wapi?
Ni asali kwako.
Aha.